Akasema mwanamke yule, walaysa dhakaru kaluntha, na mwanamme si sawa na mwanamke bwana, na mwanamme sio sawa na mwanamke. Yani bado tamaa yake ile naona kama ameporomoka sasa. Alikuwa anataka azae mtoto wa kiume, lakini amezaa wa kike sasa. Na yeye anasema anajua fika kwamba mwanamme si sawa na mwanamke, yani yale mapambano ya mtoto wa kiume hayawezi kulingana yakawa sawa na mwanamke. Hata kama leo walimwengu watuambia kuna usawa, wakaimba, wakanadi, wakafanya kampeni kwamba kuna usawa, mwanamme sawa na mwanamke tu, haiwezekani. Mpaka mwanamke huyu ajua, mwanamke mwenzao ajua kwamba mwanamme si sawa na mwanamke. Alafu leo uje tuimbie nyimbo zako hapa utuambie eti kuna usawa mwanamke na mwanamme. Toka lini bwana? Ikiwa mwanamke huyu anakiri, anakubali kuwa mwanamme si sawa na mwanamke, leo uje tuambie maneno kirahisi kabisa. Alafu haya maneno hata tukipiga mifano si tunajua kwamba sio sawa. Mwanamme sawa na mke? Abadan. Haiwezi kulingana bwana. Kwa sababu wanawake kama ilivyokuja katika hadithi, yako mapungufu wanayo katika dini na akili, si ndio jambo liko wazi? Sasa utalinganishaje wewe? Mtume alayhi salatu wassalam si ndio aliyotuambia bwana, ma raait, sijapata kuona wale ambao wanaweza wakaondoa akili ya mwanamume mwenye akili timamu min ihdakunna, kuliko mmoja wenu nyi wanawake wenye mapungufu ya akili, lakini mnaweza mkaondoa akili ya mwanamume aliyo sawa sawa, mkamchanganya mkamvuruga. Kuna mapungufu katika upande wa dini, Mwanamke ataswali we, lakini kuna siku atastop, au sio? Kuna siku atasimama hata swali. Mwanamume achanja tu aswali tu, hakuna siku za kusimama. Alafu sisi tunashangaa, wewe unayesimama uswaliji wewe una nini? Kwa sababu mwanamke ataenda ataswali, kuna siku ataacha kuswali kwa sababu ya hali yake, iko wazi. Sasa kitu cha ajabu, kuna wanaume pia wanaswali alafu wakastop. Tunasemaje sasa? Au mnataka tuseme alafu mlalamike? Wewe mwanamume unayeswali alafu ukastop, kuna nini? Au na wewe tena, au tusiseme kwanza, lakini nadhani mshanielewa. Maana tutasema maneno hapa ikaonekana kana kwamba tunasema vibaya, lakini ndivyo. Wewe wasimama kuswali, kuna nini? Huyu twajua asimama kuswali kwa sababu ziko, ana udhuru zake. Ana wewe mwanamume